Rahma ya Mwenyezi Mungu inahitajika katika biashara. Katika Sahihi al-Bukhari asema sallallahu alayhi wasallam, rahimallahu rajulan samhan idha baa wa idha ishtara wa idha iqtada. Mambo matatu. Rahma ya Allah iko kwa mtu ambaye pindi anaponunua anakuwa si mwenye kufinya, na anapouza hawi ni mwenye kufinya, na anapochukua deni anamdaia mtu hawi ni mwenye kufinya. Rahma ya Allah iko kwa hawa. Hasa watukufu wa Islamu, unaponunua kitu usimfinye mle mtu ambaye kama una uwezo msupport, hasatan watu ambao ni madhaifu. Waona mtu amesimama barabarani ni hoka, wewe uko ndani ya gari na AC, amesimama kwa jua, hataki kuenda kuiba. Wewe ukaona labda ni kitu ya kuweka simu, ukataka ukashukisha kioo, akakwambia ni 500, akamwambia kama si 300 mimi sichukui. Waina rahma. Walioleta Uislamu Kenya na East Africa walikuwa ni wafanyabiashara, kwa sababu ya muamala wao nzuri na huruma na uaminifu na rahma waliokuwa nao, wale wenyeji wakaamua kujiunga katika dini hii. Waenda kununua kwa mama mboga, akikwambia kilo tomato ni kadha, wewe ukienda supermarket huulizii discount, lakini kwa mama wataka discount. Kama hauna uwezo sawa, lakini kama una uwezo, kwa nini unamfinya huu mama mnyonge, mama mboga? Allah amekufungulia, kwa nini usiwe na huruma katika kununua? Kadhalika huruma unapouza, usimfinye mtu. Aona mtu hawezi kununua, basi mwambie nitakupunguzia, chukua. Hii ni rahma. Wamdai mtu basi unaenda kumfedhehesha, wamdai mtu basi unaenda kudai mbele ya watu. Na Allah ametupatia mwongozo. Ukiwa unamdai mtu, njoo naye kwa taratibu. Kama hawezi kulipa usimtie pressure, fanadhiratun ila maisara. Na hapa nimalizie nukta moja muhimu, na naomba watu wanisamehe kwa lugha hii ya leo. Zaidi ya miaka 10 nimepata malalamishi kuhusiana na benki za Kiislamu. Hizi benki za Kiislamu, waumini waliacha kwenda katika benki za riba, wakaja katika benki za Kiislamu kwa ajili ya Uislamu na kwa ajili ya mwongozo na fatwa ya ulama na mashaikh. Lakini maal asaf, siku wakikudai huwa ni watu tofauti. Siku wakikudai washangaa rahma iko wapi? Mpaka mmoja yualia waniambia, wallahi afadhali banki za riba mara 100 kuliko hizi banki za Kiislamu wakikudai. Watukufu waumini, rahma ni muhimu katika biashara.